Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahl wal-wahm ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah tena kutujalia kuweza kusali sala hii ya tarawih pamoja kumaliza na sala ya witri, tunamshukuru tena kutuwafikia sisi wachache tukaweza kukaa katika majlis fupi kama hii, lakini thamani yake itakuwa ni kubwa sana duniani na kesho akhera. Unajua mwanadamu kila siku hawezi kujua kama ana neema isipokuwa pale ambapo neema itakapokuwa itakayomuondokea. Baadhi ya watu wanasema ukiwa na neema na usijue kama uko na neema, neema ile itaondoka kwako na wewe usijue kama umeondokewa na neema. Ndio maana mmoja akasema, idha kunta fi ni'matin faraha, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim bi shukrin ilah fa innal ilahu sari'un niqam. Idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa katika neema uichunge, neema ya akili, neema ya ilmu, neema ya watu, neema ya ibada, ichunge. Fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am, hakika makosa, makero, hata ukiwa na rafiki unamkera mkera, ndugu, mke, hawa wote ukiwa na tabia ya kuudhi, yale maudhi ndo anaofukuza neema. Fa innal maasi tuzilu ni'am wadawim bishukrin ilah, nadumu sana kumshukuru Allah subhanahu. Fa innal ilahu sari'un niqam, hakika Allah haraka anaiondosha neema. Ndio maana wale masahaba walivyokuwa wakiishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakimchunga kila lahdha, wakitaka wasimkere, asipate tabu, asiumie, asisikie dhiki ya roho. Hata mara moja alipokwenda mahali wakapata mnyama, walivyopata mnyama, tabia yao ile ile masahaba hawataki kumuumiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi mmoja akasema, alayya dhabhuha, mimi ndio nitamchinja ya Rasulullah, ili wasimpe tabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine akasema, wa alayya salkhuha, na mimi nitamtoa ile ngozi, nitamvua ngozi. Watatu akasema, wa alayya tabkhuha, na mimi nitampika huyu. Wakakuta hakuna kazi na shida alomwachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, amemaliza? Akaambia naam. Akasema, wa alayya jam'ul hatab, na mimi kazi yangu ni kukusanya kuni, tampikia nini? Wakakuta hakuna kazi ngumu alomwachia kama kazi ya kutafuta kuni. Mtume akasimama akaanza kutafuta, anasogea mbele, anamkuta Jibril kisha mkusanyia, akapeleka akapikwa mnyama. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad. Kana ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, alikuwa mzuri wa watu, maumbile. Hakuna mtu mzuri kama Bwana Mtume Muhammad, hakuna wa mwanzo na wa mwisho, wala hajatokea alokuwa mzuri maumbile kama Sayyidina Muhammad. Pia hakuna mzuri wa tabia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola mwenyewe amemwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ndo zinainua watu, si elimu wala si nini, tabia. Tabia anasema aqrabu ilayya manzila yawm alqiyama ahsanuhum akhlaqan, yule ambaye atakuwa karibu zaidi sana na mimi siku ya Kiyama. Riwaya nyingine ahsanuhum khuluqan, Yule ambaye alikuwa na tabia nzuri sana ndo ataingia peponi, atakuwa karibu na mimi. Mwenyewe alikuwa akihusia sana, Sayyidina Muhammad alikuwa akisema haswa, wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Mimi nimewahi kumsikia Sheikh Ahmad Al-Khalili atala Allahu umra, Mungu arefusha umri wake. Siku moja katika halakati zake alikuwa anaeleza akisema kwa walikuwa na shekhe wao zamani huko, jina nimelisahau, lakini alisema shekhe wao yule alifariki, aliondoka katika ulimwengu. Alikuwa alim al-allama taqiyul qalb zakiyun nafs, mcha Mungu, alikuwa imam, alikuwa sijui tuseme mufassir au muhaddith, zile ilmu zote ambazo muumini anatakiwa awe nazo alikuwa nazo. Lakini baada ya kuondoka katika dunia, mmoja katika wanafunzi wake akamwona katika usingizi. Alivyomwona katika usingizi, yuko katika neema, yuko katika neema. Mwanafunzi akamuuliza shekhe wake katika usingizi, akamwambia, neema zote umezipata kwa kusalisha, kwa ilmu, kwa hifdhi ya Qur'an au nini? Akasema la, zote Allah hajaziangalia hizo, kaangalia neema hizi kunipa bihusnul khuluq, kwa kuwa na tabia nzuri tu. Sasa kabla sisi hatujakaa darasa hii kuingia katika maudhui, tuziangalie tabia zetu ziko sawa, miamala yetu mizuri. Na mtu tabia yake nzuri aulizwe yule mtu anaishi naye, mke wako vipi jamaa, hujifanya shekhe sana, tabia zake zikoje? Atazungumza everything. Wazee wangu sada ulama pamoja na vijana wenzangu, katika muda huu mchache ningeomba mnipe masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida, kama vile ambavyo tunavyozungumza kila siku kuambiana. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, shahru rahma, shahru maghfira, shahru tauba. Tumezungukwa kwa altafun ilahia. Duitum bidhiyafati llah, mumeitwa nyinyi katika meza ya Allah subhana. Meza hii imejazwa neema nyingi, miongoni mwa neema itqu minan nar. Kuna watu kila siku zaidi ya watu 600 sijui na ngapi wanaachwa huru na moto. Swali la kujiuliza, je, sisi tuko miongoni mwa walioachwa huru na moto? Altafu hizi tumezipata katika mwezi huu? Ukiona unasali tarawih unachoka, usichoke. Ukiona umefunga saumu inakukata, inakusumbua sana, saumu isikuumize. Wanasema ili hivi vitu vyote visikuumize, udhkuru juakum wa atashikum jua yaum alqiyama, kumbukeni siku mtakaa njaa sana siku ya Kiyama, na siku mtakaa kiu muda mrefu siku hiyo, basi hii saumu ndio itakuwa ni faraja kwenu. Tuingie katika maudhui ambayo sote hapa inatuhusu, wakubwa na wadogo, wasomi na wale wasiokuwa wasomi, wenzangu mimi wasiojua hata moja, lakini maudhui hii sote itakuwa inatuhusu. Katika wachamungu siku moja walijikusanya zaidi ya wachamungu 80, wakaenda kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Hasan ibn al-Yasari. Wakatoka kijana, wakati huo alikuwa na umri miaka 32 au alikuwa na miaka 29, lakini ile takwa yake, uchamungu wake ulikuwa ni wa ajabu mno, si uchamungu wa kawaida. Wazee wakaona hii si kawaida, wacha tutoke na sisi twende kwa huyu kijana tukamsikilize siri ya uchamungu wake ni nini. Walivyotoka, yule bwana kazi yake ilikuwa na sehemu anauza genge, anauza hizi nyanya, viazi na nini, vitu vya kawaida. Wakamsogelea, wakamsalimia. Walivyomsalimia na yeye akarejesha salamu yake, kisha wakamwambia, ma sirru zuhudika fi dunia, tupe siri ya zuhudi yako. Nini maana zuhudi? Kuipa nyongo dunia, tunasema kwa Kiswahili, sio? Kuipa nyongo dunia. Mtume aliulizwa na mmoja katika sahaba, bi ayi amalin ya Rasulullah, kitendo gani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikikifanya yuhibbuni nnas wa yuhibbuni llah, atanipenda Allah na atanipenda nani? Binadamu wa kawaida. Tumesikia hapa katika kabla ya kusali tarawih na Isha, tulisikia maneno Sheikh Muhammad amezungumza maneno muhimu, lakini watu wenye kusikia wamesikia, wasiosikia hata wakipigiwa kelele milioni mara hawawezi kusikia. Maneno muhimu sana.
Katika maisha yetu kila mmoja anatakiwa awe mutabiq wa hayo maneno ili uweze tufaulu. Alisema Waislamu kila siku hawashindi kwa wingi wala kwa nguvu, bali wanashinda kwa nini? Imani. Hii neno inafaa iandikwe kwa wino wa dhahabu. Basi wakamwambia tusifie dunia ikoje, wewe mcha Mungu, wewe kadha wa kadha, wakawa wanamsifu. Lakini yeye Hasan akalia. Kisha baada ya kulia akawaambia, mimi si mcha Mungu, mimi si lolote, mimi si chochote. Hapa kuna somo moja nataka nikumbushe. Baadhi ya ulama wanasema idha zada ilmu almar'i zada tawaddu'an wa idha zada jahlu almar'i zada tarafu'an. Idha zada ilmu almar'i, ikizidi ilmu ya mtu zada tawaddu'an, nyenyekevu. Ana lastu alim, ana talibu ilm, mimi si mwanachuoni kadha, yani muhtari mutawadhi, yani daima anakuwa mnyenyekevu. Wa idha zada jahlu almar'i, na ukitaka kumjua mtu wazungu anamuita dunderhead, mtu mjinga, debe tupu, kichwa kikavu, zada tarafuan, anazidi kila mahali atataka onyeshwe kichwa chake na yaonekane, asifiwe. Huyu ujue kazidi ujahili. Wasomi kila siku wanakuwako, vijana wanasema aste aste, hata ukimwona si rahisi kuweza kumjua. Watu wakialikwa saa nyingine haalikwi, akikosekana haulizi kamwe, akenda kuposwa hukakataliwa, nguo zake vikachara viwili, gharibun baina nnas, watu humwona mgeni sana kabisa. Lakini lau aqsama ala Allah la abar, mtu huyu lau kama ataapa mbele ya Allah, pale pale Allah anamuitikia dua yake. Kwa hiyo naye Hasan uchamungu anaambia ana lastu minazahid, mimi sio katika wacha Mungu. Huyu mtu alikuja kwa Mtume anaambia nifanye kitendo gani Allah anipende na binadamu anipende? Mtume akamwambia izhad fi dunya yuhibbaka Allah, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbaka Allah, Allah mwenyewe atakupenda. Na kuipa nyongo dunia sio kama usivae vizuri wala usile vizuri, la, una kitanda lakini hulalii, unaamka tahajjudi unasali, una chakula lakini unakiwata chini, unafunga sunna. Hii ndo zuhud. Zuhud ni kitu kuwa nacho kisha ukakidharau. Sijui tumeelewana? Hii ndo zuhud. Sio huna kabisa unasema yeye mcha Mungu, wewe si mcha Mungu, wewe huna. Ukiwa nacho utoache. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, na vipe nyongo vile watu wamemiliki. Watu wamemiliki vitu na watu vingi wamemiliki, lakini fanya kama huvioni. Na hii ndo sifa iliyokosekana sasa katika ulimwengu leo. Kila mmoja akimwona mwenziwe naye hutaka hutaka, kwani wewe huwezi kuvumilia? Akullama ishtahaita ishtaraita, kila unachokitamani unakinunua. Tuwe na tabia, Mtume anasema wazhad fima inda nnas yuhibbaka nnas, vipe nyongo walivyomiliki hata marafiki zako, viangalie kama hujui. Wenyewe wakitaka watakupa, wenyewe watakupenda, watakwambia bwana we chukua, fanya hivi, acha kuomba. Hii ndo sifa ya mu'min. Na mtu ambaye mwenye kukulia na tabia ya kuomba, siku ya Kiyama Mtume asema atafufuliwa, sura yake itakuwa haina nyama. Leo watu wangapi hapa Dar es Salaam huomba? Nyie wenyewe mnawajua watu wa mji. Inasikitisha sana. Nasalullah salamata wal afia. Tujifunze tena katika Ramadhani hii na siku ya leo na darsa hii, ndugu zangu, tuwe na tabia ya kukinai. Usimwambie mtu haja yako na shida yako, la. Mimi namkumbuka almarhum As-Sayyid Alwalid, babangu, Mungu amrahamu, alikuwa mara moja tuko nyumbani, akaja mtu katika watu wa msikitini anafahamu vizuri, akaja akazungumza naye, mimi niko naona mzee akaingia ndani akatoa kitu kidogo, akamalizana akaondoka. Baada ya muda mzee wangu akalia, akatoa machozi. Nikamuuliza, mzee, nini, mbona walia, nini tatizo? Akaniambia, yule ni rafiki yangu namjua, lakini siku zote simkidhime haja yake. Kaambia, mzee umemsaidia? Akasema, la, nimemsaidia baada ya kuniambia. Mimi kama binadamu wa hakika nilikuwa nifikirie hali yake tu kabla ya mwenyewe kuniambia. Huo ndo ungwana na huo ndo binadamu. Leo tabia hii iko wapi? Akaambia, ana lastu minal muttaqin, mimi si katika wacha Mungu. Akaanza kulia. Wale wazee wakaambia, basi Sif lana dunia, tusifie hii dunia ikoje? Akaambia dunia nitakuelezeni dunia ikoje. Akasema awwaluha anaun, awwaluha anaun, akhiruha fanaun, halaluha hisabun wa haramuha iqab, man iftuqira fiha hazin wa man istughina fiha iftutin. Anaambia dunia ndio imemalizika. Awaluha anaun, dunia mwanzo wake ni matatizo. Wazee nauliza na vijana, kweli si kweli hii? Leo hapa nani hana matatizo hapa? Sote tunayo. Shekhe kasimama msikitini akasema, sikizeni mtajua kama matatizo yako. Akasema kila anayeteswa na mke wake asimame. Kila anayeteswa na nani? Mkewe asimame. Watu wote wakasimama, lakini mbele kulikuwa kuna kijana wiki mbili yeye kaoa, hajasimama, akaketi pale pale chini. Imamu akasema mashallah, huyu bado ndoa yake mpya, huyu hateswi na mkewe, ndoa hajasimama. Akaambia shekhe, mambo si hayo hivyo, mimi wiki hizi mbili nimevunjwa miguu, ndio maana siwezi kusimama shekhe. La ilaha illa. Kila mmoja ana matatizo, kila mmoja ana matatizo katika hii dunia. Mfalme asema kila mtu ambaye anayemwogopa mkewe atoze punda wangapi? Punda mmoja. Kila anayemwogopa mkewe atoze punda mmoja. Mji mzima wa kwanza wanaume wanaogopa wote, kila mmoja kwa mfalme ikaletwa punda wengi sana. Walipoletwa mfalme asema, hii raia zangu wote wanaogopa wake zao wote. Basi yule ambaye alikuwa amemwagiza akamsogelea karibu, akamwambia mfalme, katika ziara zetu tulipokwenda huko tulikuta msichana mzuri amependeza, tumekuja naye tumekuleteni. Akasema taratibuni, mama yuko kwa nasikia. Akamwambia mfalme, na wewe ndio unamwogopa mkeo, wewe utatoa punda wawili maana ndo mfalme. Awaluha anaun, dunia mwanzo wake ni matatizo. Akhiruha fanaun, lakini mwisho wa dunia ni kuondoka. Dunia itamalizika, dunia utaiwacha. Akhiruha fanaun, halaluha hisabun, halali utakayoitafuta utahisabiwa. Wa haramuha iqabun, na haramu utakayoifanya utaadhibiwa. Anaelezea tena dunia, asema man iftuqira fiha hazin, maskini. Kuna maskini, kuna fukara na kuna fukara fuke. Maskini ni yule ambaye anapata chakula chake lakini hakimtoshi, lakini fukara anapata lakini hana uhakika kesho atapata. Lakini fukara fuke ni yule ambaye hapati kabisa. Sasa anasema maniftukira, hapa katumia kwa sigha ya huyu fakiri. Maniftukira, yule ambaye atafakirika katika dunia atahuzunika. Wa manistughina fiha iftutin, na yule ambaye watu wanamuita richest, ghani, thari, mtu ambaye ana senti anazo atafitinika na pesa zake. Kisha sasa ile maneno tayari, kwa sababu takwa yake ilikuwa kubwa, ikaanza ikamwingia awaelezee sasa siri ya uchamungu wake. Hapa ndo tushike ili tupate kumaliza katika muda huu. Akasema sirri zuhudi arba'atu umur alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi وعلمت أن الله مطلع علي فخشيت أن يراني في المعصية وعلمت أن الله مطلع علي فاستحييت أن يراني في المعصية وعلمت أن عملي la yaqumu siwa fashtaghaltu bi وعلمت أن الموت ينتظرني فأعددت زاد للقاء الله رب العالمين. أربع أمور، mambo manne. Rakiz katika haya mambo manne ya ghali. Aish mai lahdha, naomba kidogo ishi na mimi kwa hisia. Aid aqlaka ala rasik, akili yako jitahidi tulie hapa. Mambo manne, sirri zuhudi arba umur, mambo manne. La kwanza, Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Alimtu, najua, nafahamu, naelewa, anna rizqi, kwa riziki yangu, la ya'khudhuhu ghairi, la ya'khudhuhu ghairi, hawezi kuichukua asiyekuwa mimi. Hawezi kuchukua riziki niliyoandikiwa mimi, hawezi kuchukua mwingine zaidi yangu. Ile ile nilokuwa nimeandikiwa mimi lazim nitaipata. Hakuna binadamu anaweza kuzuia riziki yangu. Ile jambo la kwanza. Isma ya ghali ya qurrata aini, wewe uliokuwa hapa, riziki yako kama iko iko tu, kama umeandikiwa upate kitu fulani utapata. Hakuna ambaye aweza kusimama mbele yako akakuzuilia riziki yako. Je, yakini hiyo tunayo? Nuksi, balaa, nini, si ndio tunavyosema? Mmoja nimemuuliza siku moja, kwa nini leo hujapata hela? Anaambia, nimekutana na jamaa usubuhi huyo, kila kikutana naye sipati senti huyo, na tuko humu mwenyewe kwa fulani ukimwona mzee haribikia mambo yako. La ilaha illallah, lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruk, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan wa rasula. Subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Najua kuwa riziki yangu hawezi kuchukua yoyote katika binadamu, moyo wangu katulia. Kulikuwa kuna kabila katika mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabila la Ash'ari. Hili katika kabila lilohifadhi sana Qur'ani. Katika kabila la Ash'ari ndio katika kabila wakati ule wa Mtume sana lilihifadhi Qur'ani. Walitoka kwenda kumfanyia ziara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika katika mji wa Madina, hawakuenda moja kwa moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakaa nje kidogo, wakasubiri mmoja wao wa Mtume aende akatoe taarifa kwa Mtume kwa ugeni tayari umekuja. Wakati huo hakuna simu wala telegram wala mawasap. Wakamtoa mmoja usubuhi baada ya sala ya alfajiri katika shab. Isma ya shabab, vijana mliokuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma una haja na nyinyi. Nyinyi ndio taa ya nuru vijana. Membari zinakutamanini ili mfikishe katika njia ya Allah bilhikma wal mau'izatul hasana. Shaba akatumwa kama nenda akampe taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka kijana. Wakati ule nyumba za Madina ilikuwa kila subhi ikifika unasikia zinavuma sauti, utafikiri kama nyuki inavyovuma kwa kusoma Qur'ani. Kila nyumba leo, kila nyumba usubuhi inavuma kwa kusikiliza habari za kimataifa, habari za ulimwengu, wengine wakisikiliza Bongo Flava, wengine wakisikiliza nyimbo za kina Chris Brown. Wote leo imebadilika, ghayara, imebadilika kila kitu, tofauti sisi na masahaba. Sasa yule kijana anasikia Qur'an inasomwa katika usubuhi katika kila nyumba. Alipofika nyumba ya tano akasikia aya inasomwa, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi isipokuwa Allah kisha kiandalia riziki yake. Kisha kiandalia riziki yake. Allah anajua kitakaa, kitakula vipi, kitaishi vipi. Yule kwa sababu anajua Qur'an akasema sisi tuliobeba Qur'ani ni aula, sisi watu wa Allah ni aula tuhifadhi Qur'ani, Allah kuturuzuku. Siendi tena kwa Mtume Muhammad nikampe taarifa mimi kuwa sisi tumekuja. Angalia, sema Mtume basi Allah yeye ataturuzuku. Kijana akarudi kwa watu wake akaketi kimya. Baada ya muda ikaonekana wanakuja watu wamefunga vilemba vyeupe, wamevaa nguo nyeupe na masahani ya vyakula wanawaganyia watu wanakula. Watu wakala, walipomaliza chakula ilikuwa nzuri, wengine wakabakisha, wakasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, wema inalipwa kwa wema. Mtu akikufanyia wema basi mlipe wema, kama huwezi kumlipa wema muombe dua. Na sisi Mtume katufanyia wema, hii chakula na sisi tumpelekee, pengine kaagiza tumeletewa sisi. Basi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapelekewa chakula kama kile, akaambiwa chakula hiki, akauliza kimetoka wapi? Akaambiwa wale wageni wako uliowakirimu na wewe wamekukirimu. Mtume akasema sina taarifa ya wageni Wala sijui kama kuna wageni, lakini kawaida yetu sisi wageni tunawakirimu. Anzili nasa manazilahum, watu wapeni vyeo vyao. Idha atakum karimun qaumun fakrimu, akija mtu heshima kwao anaheshimiwa mtu huyo akikujilieni, na nyinyi mpeni heshima yake. Wacha twende tukawape heshima yao. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa miguu yake akafika, kaona watu watulivu, Ash'ari wametulia. Mtume akazungumza nao, lakini mwisho ilipofika maudhui ya chakula akasema, mimi sikujua kama mupo na wala sijaleta chakula. Wazee wakamgeukia kijana wakaambia, hukufika kwa Mtume? Akasema la, sikufika. Wakaambia, umekwenda wapi? Akasema, nilisikia aya katika Qur'an, Allah anasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kiumbe chochote katika ardhi Allah anajua riziki yake, anajua maisha yake yakoje, kadri ya pale atapokuwa amekaa yeye, Allah anajua vipi amtengezee. Nikasema kwa nafsi yangu, sisi ni aula, tumebeba Qur'an, tumebeba tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ni bora wa kuruzukiwa. Yakini yangu ikanifanya nirudi jambo nikamtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Allah anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia kitu tegemea kwa Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah kila siku anawapenda watu ambao wenye kumtegemea yeye. Sayyidina Muhammad akainama, alivyoinama akainua kichwa chake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, haongei kwa matakwa yake Mtume anazungumza isipokuwa wahyi unatoka kutoka mbinguni. Jibril anamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema Allah ameteremsha chakula kutoka mbinguni kama vile anavyowateremshia Bani Israil, kwa yakini ya kijana mmoja tu. Sallallahu ala nabii. Imani ya kijana mmoja wamekula watu wa kabila nzima. Shuf ya ghali, yani imani hiyo tunayo. Hasan akasema wa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi wa alimtu anna Allah, pili, wa alimtu anna Allah muttali'un alayya, najua mimi kwa Allah ananiona kwa kila ninalolifanya. Fastahyaitu, riwaya ya kwanza imekuja nikamwonea haya. Riwaya ya pili kasema fakhashitu, nikaogopa mimi anyarani fil maasi, asinione katika sehemu ambayo ya kumwasi yeye. La pili hilo, asinione katika sehemu ya kumwasi yeye. Kijana, kabla hujaangalia picha ya haramu, kabla hujamwangalia mwanamke wa haramu anayepita, basi jua jicho lako kilitupa, jicho la Allah linakuona kabla jicho lako la haramu. Humonei haya Allah subhanahu. Kam yaraka Allahu asiya harisan ila dunya atasi llaha wa huwa yaraka jahran, unamuasi Allah na kuona live. Allah kakupa macho, hiyo ndo haki ya kumshukuru, hiyo ndo unatekeleza shukurani ya kumshukuru Allah. Anasema akramtuka bila ilaha illa Allah, nimekukirimu kwa la ilaha illa Allah. Hal addaita haqqa shukri, shukurani yake ndo hiyo, unaangalia maasi. Wa alimtu anna Allah, na najua kwa Mwenyezi Mungu ananiona. Fastahyaitu an yarani fil maasiya, nikaona aibu Allah asinione katika maasi. Ndio huu mwezi wa Ramadhan tujihadhari sana, Allah asituone katika mambo ya kuangalia ma Prison Break, ma season huko ukaangalia kina Empress Key, kina Jumongo, mambo ya kina Aro, usiangalie katika mwezi, si kitu kizuri. Na mawili yalobakia haya ndio mwisho, na pia ni mazito hapa, na hapa ndio itakuwa mwisho wa mazungumzo yetu, kwa sababu mpaka saa 4 kamili tunataka tu tumemaliza. Mawili tumemaliza, bado mawili. La tatu akasema waalimtu anna amali la yaqumu siwa, yani la yaqumu siwaya fashtaghaltu bi. Anasema na ninajua mfano kama hii Ramadhani hakuna mtu wa kunifungia katika uhai wangu, kama hizi sala ambazo tulikuwa tumezisali hapa, mfano sala ya tarawehe, hakuna mtu anaweza kusali tarawehe akareplace sehemu yangu ya sala, hakuna mtu anaweza kureplace, hakuna mtu anaweza kukusalia tarawehe, hakuna mtu anaweza kukusalia witri. Au yuko ndugu zangu?
Hii tarawehe mliomaliza, kuna mtu anaweza akakukalia akasema anaswali badala yako, ana replace. Hichi kikao mlokaa, atoke mtu asema mimi nitakukalia kikao hichi nikae baada yako, yuko hichi kikao natengeza mwenyewe akhira yako. Ndugu yangu, mzee wangu, kijana mwenzangu, anasema Hasan, wa alimtu, na najua anna amali la yaqumu siwa, kuwa pepo naweza kuitengeza mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Allah anasema nini? Sari'u wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha as-samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, nakimbilieni, ila maghfiratin min rabbikum, kupata msamaha Mola wenu. Msamaha ndio huu, kaa katika njia za kheri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao swala zao wanaswali kwa unyenyekevu. Hakuna mtu anaweza kukusalia sala unyenyekevu kama mwenyewe kwa nafsi yako. Walladhina hum anil lahwi muridhun, ni mambo ya kipuzi, mambo ya upuzi yeye hana, vikao vya mambo ya kipuzi hataki. Anil lahwi muridhun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao farji zao zinahifadhiwa, farji zao zinahifadhiwa. Mmoja tu katika wacha Mungu waliopita miaka hiyo anaelezewa na Alimamu Jabir ibn Zaid, anasema mmoja katika wacha Mungu waliokuwa wamepita, asema alilala katika usingizi wake, katika maisha yake hajawahi kufanya maasi ya zinaa wala nini. Siku moja tu katika usingizi wake kalala, alipolala akamuota mwanamke, kamuona tu mwanamke katika usingizi. Pale pale aliposhtuka akaonekana kabla sala alfajiri anakwenda kuoga janaba. Akaulizwa, nini, mbona anaenda kuoga janaba? Anasema nimeona macho yangu maasia. Sasa maasia yale yamenifanya mimi niwe na danas, niwe na uchafu, ndo naenda kujitoharisha. Akaulizwa umeona nini? Anasema usingizini. Angalia, yahtabir, anaangalia yale maasi yanayoona usingizini, anahesabu pia ni katika maasi makubwa. Kefu mimi na wewe. Hii ndo mwanadamu anatakiwa afike daraja hii, awe na yaqini na iman, ajue yeye amali yake anayoifanya ina malipo mbele ya Allah. Hakuna. Na hichi kipindi cha mwezi wa Ramadhani ndio kipindi cha kufanya kheri nyingi. Tuko katika kumi la mwisho sasa tunakwenda. Je, katika kumi hili la mwisho nini tutazidisha? Je, kumi hili la mwisho tutatoka na nini ndani ya nafsi zetu? Sadaka zako umezitoa katika mwezi wa Ramadhani, sala zako umesoma sana Qur'ani. Mmoja yule mtu alikwenda kwa yule mmoja katika sahaba radhiallahu anhu Ali, akamwambia ishtaraitu daran faktub li aqda shirai albayt, nimenunua nyumba, naomba uniandikie hati ya kumiliki nyumba. Lakini angalia, aloenda kwa mtu mwema mcha Mungu akaambia umenunua nyumba? Akaambia ajal, naam, nimenunua nyumba na nimekuja kwako kwa sababu wewe mcha Mungu, wewe ni walii katika mawali wa Mwenyezi Mungu. Faktub li aqda shirai albayt, niandikie mimi hati ya kumiliki nyumba. Akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, laqad ishtara mayitun min mayitin daran. Akasema katika barua yake hiyo nyumba, isma, anasema maiti kanunua kwa maiti mwenziwe nyumba. Hadhihi dar laha hududun arbaa, nyumba hiyo alonunua ina mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza anakufa. Alhaddu thani yantahi ila alqabri, mpaka wa pili baada ya kufa atapelekwa kwenye kaburi. Alhaddu thalith yantahi imma ila aljanna wa alhadd thalith yantahi ila alqiyama, mpaka watatu anasimamishwa katika qiyama. Alhaddu rabi' yantahi imma ila aljanna au imma ila an-nar, Mpaka wanne, aidha atapelekwa katika moto, Mola tukinge na moto, au ila aljanna, au atapelekwa katika pepo, Mola atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Akachukua karatasi ile siq akampa yule bwana. Yule bwana alipofungua naisoma akaambia, anta ahmaq, wewe zuka, yani wewe kichaa, huna akili timamu, mwenda wazimu. Samahani, saa nyingine yanatoka maneno zuka, manake mtu mpumbavu, sio? Anamwambia anta ahmaq, aradtu an taktuba li aqda shirai albayt, nimetaka uniandikie hati ya kumiliki nyumba, umeniandikia aqda shirai almaqbara, hati ile ya kumiliki makaburi. Hii sasa nitampa nani? Najua alimwambia nini? Alimwambia la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha la tarkunanna min ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha fa'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha waljaru ahmada warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Yule bwana akawa analia alipoambiwa maneno haya, anaambiwa la tarkunanna min ad-dunya wa ma fiha, dunia ishi kwa kiasi, usipapie sana ukavamia sana. Unaambiwa kuwa mlimwengu lakini usiwe ulimwengu. Kuwa mlimwengu kwa sababu uko duniani, lakini usiwe ulimwengu. Dunia usivae, dunia itakiwa wewe ndio ikuvae. Sijui tumeelewana? La tarkunanna min ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti hayana shaka yatakunyakua, lakini kabla mauti hajakunyakua, tazawad, chukua zawadi, gift. Tazawad lilladhi la budda minhu fa inna almauta miqatul ibad. Tazawad lilladhi la budda minhu fa inna almauta miqatul ibad. Watub mimma janaita wa anta hayy atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Ndio anasema najua vitendo vyangu hakuna anayenifanyia isipokuwa mimi. Fashtaghaltu bi, nikajishughulisha. Ndio tazawad, chukua zawadi. Fa innal mauta la budda min, kifo hakina budi. Wengi tumewazika wazee wetu kule Shinyanga, wengi tumeona Shinyanga, Kahama, Mwanza, hapa Dar es Salaam, kila mahali tumezika ndugu zetu kwa mambo tofauti. Fa innal mauta miqatul ibad, mauti ndo waja wote tunakutana. Watub mimma janait, tubia basi sasa hivi ndugu yangu katika mwezi huu. Wa anta hayyun, bado hayyun yurzaq, bado uko hai, tubia. Alokuwa amesimama katika maasi basi arudi katika njia ya taa kabla hajafikiwa na kifo. Alokuwa mtu ana upungufu katika alfaraidh, katika sala faradh nini, basi asimame katika faradh. Faman kana muqimun fil maasiya, yoyote alokuwa katika hali yoyote, fa innal mauta miqatul ibad, kifo ndo mikutano ya waja wote. Watub mimma janaita, tubia muda huu, wa anta hayun, bado uko hai ndugu yangu na nguvu. Atardha an takuna rafiqa qaumin, utaridhika rafiki zako wote watu fulani, lahum zadun, kila mmoja na makapu yake ya sala, ya sadaka, ya uchamungu, ya qiyamul laili, ya ihsan, ya akhlaq mbele ya Allah. Atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad, lakini wewe unaenda sifru yadain, mikono mitupu. Limebakia jambo la mwisho, lakini wakati wetu hakuna. Hili tutalimaliza mara nyingine, inkana lilumri baqiya, ikiwa umri uko. Lakini nitoe angalizo kabla sijakatisha haya mazungumzo yangu kwa ufupi. Ahibati fillah, tuko wakati huu wa Ramadhan, ni neema kubwa kwetu sana. Nimeanza kuzungumza na neema umuhimu, lakini wakati huu yeyote mtu alikuwa amekwaruzana na mwenzake, wana ugomvi, basi ajitahidi alainishe moyo wake kwa kufanya islah baina yake yeye na nani, na mtu ambaye alikusana naye.
La pili, mwezi huu una khaswais nyingi sana na tunakaribia katika Lailatul Qadr. Tunamwomba Mola tufikishe katika Lailatul Qadr, na ulama wanasema Lailatul Taqdir. Ahibati fillah, mwezi huu katika angalizo nitakalolitoa, aliulizwa mmoja, Mtume akauliza masahaba, ay afdalul a'malu fi hadha shahr, amali gani bora katika mwezi huu wa Ramadhani? Wengine wakasema qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an, wengine wakasema kufanya hivi kadha, kila mmoja. Lakini mmoja katika masahaba akasema afdalul a'mal fi hadha ash-shahr tarku an maharimillah, bora ya amali katika mwezi huu wa Ramadhan ni kuyawacha yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi Allah ameyaharamisha, basi na sisi tujitahidi kukomeka nayo. La mwisho kusema, nashukuru kwa kunisikiliza juu ya upungufu wangu wa kila kitu, lakini nimetulia, hakuna mimi cha kukulipeni isipokuwa ni kusemeni, kukwambieni jazakumullahu khairan. Allah atakulipeni khair insha Allah. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lam wa ahkam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala maridan illa shafaitah, wala mubtalan illa afaitah, wala asiran illa yassartah, wala dalan illa hadaitah, wala dalan illa hadaitah, wala dalan illa hadaitah, wala aziban illa zawajtah, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatihi, Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawana ala anfusina. Ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin, anta rabbuna ila man takluna, ila ba'idin yatahajamuna aw ila qaribin mallaktahu amruna. In lam yakun bika alayna ghadabun fala nubali. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dha'if, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma'u kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat. Kullu shay'in khashi'un laka al-wujud wal kibriya wa 'azamatuk. Allahumma ya hayyu ya qayyum, fina marda fashfihim ya rab. Allahumma rabban nas mudhhib al-ba's, اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. يا رب أنت الطبيب، أنت المداوي، قلت لنا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنهم أصبحوا في تلك الحفر المظلمة، أصبحوا المرتهنين في تلك الحفر المظلمة، لا يستطيعون زيادة من الحسنات ولا نقصا من السيئات، فجعزهم بما عملوا من الحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون النار ملحدين. اللهم يا حي يا قيوم، حرم على النار آباءنا، حرم على النار أمهاتنا، حرم على النار جيراننا، حرم على النار جيراننا يا حي يا قيوم. لا نقوى على النار، لا نقوى على السعير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. نعم، شكرا شيخ سعيد، أحسن الله إليك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.